Profesa akajisaliti mwenyewe, kaamua kutumia lugha ya Kikisii. Ni Profesa Sam Ongeri ambaye amekuwa akikana hadharani madai ya kufujwa kwa fedha ya elimu ya bure, lakini alipoelekea kwa jamii yake Mugirango akanena haya kwa lugha ya Kikisii.
Equity, fairness, access. Kuna arudi hesabu hii asarikire bobe igo. Na nkonyekorora. Bono nye nkonyekorora ikabire iyo. Aina makosa nakorire. Naende profesa ngima kuna agoroire boronge igo ng'ora igo.
Wacha turejelee tena aliyosema.
Equity, fairness, access. Kuna arudi hesabu hii asarikire bobe igo. Na nkonyekorora. Bono nye nkonyekorora ikabire iyo. Aina makosa nakorire. Naende profesa ngima kuna agoroire boronge igo ng'ora igo.
Lakini mbona profesa mzima kaamua kupeleka fedha za maendeleo kwa jamii yake? Je, huu ni ufisadi wa ukabila? Anadai jamii yake ilikuwa ikitengwa katika ugavi wa fedha.
Egento kero kibarambunie ekero nachete ministry ya education ngachiwaka hesabu chibesa chigocha Nyanza ase amang'ana infrastructure nkanyora omogebeiri left, right, center buna bono korwa 2003 mpaka 2009 na 8 chibesa cha infrastructure chiachete Nyanza engima ucharenge 1 billion 123 million.
Unajua anasemaje na Kisii? Sema Raila ni mjinga. Raila alikuja kwa Price Waterhouse. Alikuja na watu.
Ase hesabu eyo echi chiachete Gusii 188 million.
Bila shaka ni matamshi yanayoonekana kuthibitisha yeye alishiriki katika ufujaji wa fedha. Lakini swali kuu, yupo tayari kujiuzulu?
Kama hao maofisa wameharibu pesa, ndio lazima useme Ongeri jiuzulu kwa sababu ofisa ameharibu hiyo pesa.
Kulingana na wengi, huu ni mpango wa kujitafutia kuungwa mkono na watu wa jamii yake. Alikuwa akizungumza kwa lugha hii ya mama, na hapa ndipo ukabila unajitokeza.
Ekero nachete ministry ya education ngachiwaka hesabu chibesa chigocha Nyanza ase amang'ana infrastructure nkanyora omogebeiri left.
Waziri alidhani wanahabari waliokuwa katika eneo hili hawaelewi lugha hii, lakini Ongeri, wewe mwenyewe umezungumza, na ndio maana sasa tunajuza nchi nzima. Na tena katika eneo hili wakaandamana na Waziri William Ruto, pengine kwa kutaka kuungwa mkono. Lakini Ruto mwenyewe anaonekana kuteleza, kwani pia anaandamwa na madai ya kashfa ya mahindi. Na ikiwa basi amekiri mbele ya jamii yake kufuja fedha za umma, atafuata makatibu watano. Purity Mwambia, KTN Leo.
Egento kero kibarambunie ekero nachete ministry ya education ngachiwaka hesabu chibesa chigocha Nyanza.